Dawa za kunduchi, nauli 700, nauli 700.
Kuna nauli, hakuna cha nauli ya 700 bana.
Nimeshuka hapo jeshini, nimetembea.
Nauli sijui 500, tunajua obvious nauli 500 kutoka wewe umetokea wapi kwanza?
Nauli 500. Si Makumbusho
Ah, Makumbusho hapa nauli 500.
mpaka hapa ndo 700?
Ungekuwa unaenda Bunju labda tungesema 700.
Hapana bana, mna nauli ya 500.
Eh?
Kariakoo 600, huku kuna kwaje 500?
Bana, naomba utuache.
Kariakoo umeenda kumali.
Kwanza sikia kitu gani ambacho kinakuaminisha sana wewe mpaka Steve. Unajua kila tutakapoona taasisi ya Ongea na Mwanao ilipo, iwe mkoani, iwe wapi, Love popote alipo Steve, Love naye yupo. Umemwekea nini Steve?
Ni ufanisi wangu wa kazi.
Eh.
Ufanisi wangu wa kazi both kwenye Jua Kali na kwenye Mama Ongea na Mwanao, najitoa kama mfanyakazi, kufanya kazi, kutekeleza kampeni zetu ambazo zipo, mojawapo ikiwa kuvalisha viatu, nyingine ikiwa hii ya nitalipa deni ya kusambaza gesi kwa ajili ya kutumia nishati safi kwa kumtoa mama kichwani kuni, kwa sababu tunavyoendelea kutumia kuni tunazalisha wimbi la magonjwa sasa yasiyoambukiza. Mtu unapata magonjwa ya mapafu, unakuja unapata makansa, mavifua vikuu, so inabidi wote tuhamie sasa, tuendelee kama tunavyoona kwamba nchi zinazidi kuendelea kila siku, hatuwezi tukawa tunaishi kwenye miaka ya 2000 na sasa hivi tuko 2020 na yeah.
Jamani, naomba tukumbushane kama kuna mmoja wapo ameondoka kutoka DG Uzalendo Kwanza, mama ongea na mwanao, anatakiwa arudi hapa,
Mara mwisho wewe kupikia mkaa ilikuwa lini?
Kufanya
kuna kikao baadaye kidogo.
Kupikia mkaa. Au wewe upikaji unaagiza tuna deliver KFC nini?
no, I cook, lakini napika na gesi.
Ah, unapika gesi. Okay. Kwa hiyo itakuwa gesi yako ngapi? Ah, hii gesi inakuwa special kwa ajili ya nini ambayo umeichukua leo?
Hii nitakuwa ninapikia nyumbani. Yeah.
Na nyumbani tayari unayo gesi.
Unaweka za standby. Unajua kuna muda unaweza, mimi I remember I had this story kwanza. Kuna siku nilikuwa napika usiku, mtungi ukanikatikia, I mean gesi ikaisha katikati. Hiyo ni saa 4 ya usiku, unaanza kutafuta gesi sasa, unaanza kuhangaika kwenda kutafuta gesi. So huu utakuwa like kwa emergency kwamba lolote likitokea unachukua huu unaendelea, kwa sababu huwezi ukafuja vitu kwamba tayari una mtungi uanze tena kupikia na huu. No, so huu utaweka for emergency kwamba ule ninautumia ukiisha, nao huu utaendeleza majukumu.
Okay. Sawa.
Love, huu ni mwezi wa mahaba na najua Love unapenda sana stori za mapenzi mapenzi. Ni vitu vyako fulani ambavyo unavipenda. Kwako huu mwezi wako na usherekeaje, Love?
Nitasherehekea na familia yangu.
Lakini Love, wakati kabla tujaanza kufanya interview, ulikuwa unatuambia kwamba shemeji yetu amekupiga mkwala kuzungumza zungumza sasa hivi kwenye media.
Mwaka huu.
Sasa unashangaza kusema kwamba utashirikiana na familia, lakini pia same time shemeji anakuhitaji, labda mtoke out. By the way, pia kuna outing nyingi sana siku ya Valentine. Labda pengine shemeji yetu yeye anasema semaje, yani kwamba siku hiyo inapofika tarehe 14, labda pengine kuna dinner out pale Hayati imeandaliwa kwa jina ya Love Juakali.
Shemeji yupi Roja uliwahi kuniona naye?
Huyu unamjua mimi.
Yupi? Mtaje jina lake.
Eh?
Aliyekukataza usiongee na media.
Yupi? Mtajeni jina lake. Mbona mnapenda kuedit story waandishi?
Kwa hiyo hujazuiwa kuzungumza na waandishi sasa.
Wewe nizuiliwe kuzungumza na waandishi? Guys, mimi nishaambia Valentine nitakuwa na familia yangu, ta celebrate.
Mwagika sasa.
Au watu nendeni tukutane Mlimani City kwa Gara Valentine.
Kwani mapenzi ni siku ya Valentine tu?
Sio siku ya Valentine, mapenzi ni siku zote. Yaani what's so special kwamba kwa nini wewe Valentine ndio ugo extra miles alafu hizo siku nyingine uwe tu mapenzi yenu yawe casual? No, so mapenzi ni kila siku. As for me, naonyesha mapenzi kwa watu wangu ambao nawapenda wote kila siku. But on that special day, I'll be with my family.
Okay, sawa. Siku ya Valentine kama hivyo tarehe 14. Unajua kuna Valentine zingine ambazo zilishafanyikaga before. Zawadi gani ya muhimu ambayo pia Love alishawahi kuipata, haijalishi kwa mpenzi ama rafiki, ambao ulishawahi kuipata unajivunia ukasema bana, hii siku ya Valentine kumbe waga ni very special, ambao pia tunabidi tu enjoy labda na familia, marafiki, mabesti na mashogale na nini.
I don't remember.
Hujawahi kuletewa zawadi wewe kwenye maisha yako?
Nimewahi kuletewa, but siku ya Valentine I don't remember kupewa zawadi ambayo sijawahi kuisahau. Yeah.
Kwa hiyo wewe Valentine kwako sio muhimu.
It is muhimu lakini sijaiipa priority hiyo kwamba ili mtu akuonyeshe mapenzi it has to be on Valentine. Yeah. Alafu zawadi watu mnapenda kuwapa watu chocolates and nini. Kwa nini jamani msijiongeze? Toeni eh?
Magari.
Achana na magari, kwa nini mabati? Mpe mtu shamba eka zake 50 hapo. Eh? Mpe mtu nyumba na title deed ya kwako hiyo hapo.
Hayo magari ya nini? Hatutaki magari sasa hivi, tunataka mashamba, kiplot, viwanja. Kwani usimpe mtu zawadi kiwanja? Unatoka huko na chocolate zako kutafutia na visukari. Kwa nini? Acheni kuwapa dada watu visukari.
Kwa hiyo umetoka wewe magari.
Mimi nimechoka visukari vya chocolate, maua yananyauka. Sasa hivi tunataka viwanja, mashamba na nyumba.
Kwa hiyo mtu kama kuna mtu anamwangalia Love kwenye jua kali pale afu anatamani awe mpenzi wake, akitia tu swala la kiwanja hapa kampata.
Aso ni mpenzi wake. Mimi wewe tunazungumzia zawadi. Masuala ya upenzi ni mengine.
Kwa mfano kuna mtu, si kuna mtu anakuangalia anatamani labda pengine awe kwenye mahusiano ya Love.
Mahusiano na kuletewa kiwanja. Mahusiano na kuletewa kiwanja. Hizo ni zawadi ambazo zinaendelea kuja kwenye relationship ukiwa una date na mtu. Ni vitu vya kawaida.
Love, umevaa pete ya ndoa au ni pete ya aina gani?
Ya majini. He, mtu usivae pete.
Eh? Eh?
Pete za urembo. Kwani hizi pete za urembo zinauzwa?
Ah, onesha bwana hivi Love.
Alafu hiki kidole bwana cha ndoa.
Hichi kidole cha ndoa hichi.
Basi ngoja nitoe hapa nivae hapa.
Kwa nini mbona ueleweki?
Umevaa kwa sababu yetu.
Kwa nini ueleweki?
Mtu ukivaa pete hapa za urembo umevaa pete ya ndoa.
Airudishe ilipokuwepo.
Nairudisha ndiyo, hapana.
Pete ya ndoa hiyo eh. Waoneshe watu waone kabisa
Tuzungumzie
Kwa
hiyo ni pete ya
kidole,
nini nionyeshe pete?
ndoa.
kidole kama kidole.
Waoneshe hivi kidole chako.
Kidole changu hichi hapa Hichi hapa kidole changu wa Tanzania hichi hapa.
Waoneshe Watanzania watatusaidia. Hii hapa jamani, hii ni pete ya ndoa au
Hii sio pete ya ndoa. Pete ya ndoa gani inakuwa hivi? Pete nzito kama kitu gani?
eh?
Kwani pete ya ndoa ikoje?
Pete za ndoa unazijua, ngoja nitafute. Tutafute mwanandoa hapa.
Tutafute mwanandoa.
Pete ya ndoa haijalishi, sisi tunazungumzia kidole, yaani pete iliyovaliwa kwenye kidole.
Usema sasa umevaa pete kwenye kidole cha ndoa. Hapo ndo nilipokosea.
Ambapo inamaanisha kwamba umefunga ndoa. Labda ndoa ya kimya kimya alafu jua kali.
Hapana, si wewe mimi niolewe msijue. Hey, harusi yangu mimi mwezi mzima.
Wacha.
Kuanzia tarehe 1 mpaka 31, kila siku mna shughuli.
Acha bwana Love.
Uwanja wa Taifa.
Hey, gusa achia twende kwao.
Twende kwao.
Alafu na shughuli.
Ha? Mwezi mzima mta celebrate kuanzia tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, hamna kupumzika.
Ehe. Eh.
Bwana, shughuli ya taifa.
Mwendo mdundo.
Mwendo mdundo.
Shughuli ya kitaifa.
Sawa.
Ewa.
Sawa bwana Love.
Basi sawa bwana, nashukuru kwa time yako. Mimi nafurahi sana kukuona Love.
Karibu sana. Mi pia nafurahi sana Roger, you're doing a good thing. Hata wewe Chance.
Yeah.
Keep on pushing.
Bwana bwana.
Yeah, sure.
One day mfike hata CNN au BBC.
Amen, amen, amen.
Msalimie Lamata.
Salamu zimefika.
Amen, amen.
Hivi wewe Roger unafiki unakufikisha wapi?
Ah!